Lakini kwa kiwango cha Yanga, kwa kocha mkuu kuwa Mecky Maxime, nadhani swala ambalo linatafakarisha sana, kwa sababu kama tuliweza kumchukua Juma Mwambusi kutoka alikotoka akiwa kocha mwenye mafanikio, lakini akaja kuwa kocha msaidizi na heshima zake na nini.
Majina mengi sana yanatajwa ama watu wengi sana ambao wanatajwa kwenda kuchukua nafasi ya Mwinyi Zahera ambaye alikuwa kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans na akavunjiwa mkataba wake, na baada ya hapo akapewa timu Charles Boniface Mkwasa Master ambaye sasa hivi ndiye ambaye anaendelea kuliongoza jahazi la klabu ya soka ya Young Africans kwenye michezo ambayo wanaicheza ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Mpaka sasa hivi amefanikiwa kuweza kuiongoza Young Africans kwenye michezo minne na amefanikiwa kuweza kupata matokeo kwenye michezo mitatu huku akitoa sare kwenye mchezo mmoja ambao ulipigwa dhidi ya walicheza dhidi ya KMC. Kwa hiyo ni mwendo mzuri ama inawezekana ni mafanikio mazuri ya mwanzoni kabisa ambayo ameweza kuyapata licha ya kuwepo na malalamiko ya hapa na pale kwenye mchezo uliopita dhidi ya vijana wa Kinondoni, azungumzia KMC. Sasa wamezungumza, uongozi wa klabu ya soka Young Africans umezungumza na miongoni mwa majina ya makocha wengine ambao wametajwa na wao wamethibitisha kama uongozi kuhusiana na jina la kocha huyo ambaye anatajwa kuweza kutoa kwenye kikosi cha Young Africans. Utamfahamu hapa, lakini pia Papy Kabamba Tshishimbi ambaye ni nahodha wa klabu hiyo akiitisha kikao kidogo kwa wachezaji wenzake na mazungumzo kidogo ambayo yaliweza kuchukua nafasi kwa siku hii ya leo. Karibu sana, ingia kwenye orodha watu wengine wengi ambao wanafanikiwa kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali kwa urahisi zaidi. Jiunge kwa kusubscribe na baada ya hapo zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Asante kama tayari umeshakwisha kufanya hivyo na bado unaendelea kuiamini na kuifuatilia Voice Kitaa TV. Taarifa za awali kabisa zinakufikia hapa kwa urahisi zaidi. Haya, Young Africans ambayo iko chini ya Charles Boniface Mkwasa Master kwa sasa hivi ndiye ambaye anakiongoza kikosi hicho, na kwenye michezo kadhaa ambayo Young Africans wameweza kuicheza kwa baada ya Mkwasa kuweza kukabidhiwa timu hiyo, imeonekana kuweza kupata matokeo mazuri ama wameonekana kupata matokeo mazuri ikiwemo kwenye michezo minne ambayo ameiongoza kucheza, kwa maana kwamba amefanikiwa kuweza kupata matokeo kwenye michezo mitatu, lakini kwenye mchezo mmoja ambao wametoa sare dhidi ya KMC. Lakini pia huku safu ya ulinzi ya klabu ya soka ya Young Africans ikionekana kuweza kuruhusu mabao mengi ama mabao kwenye kila mchezo ambao wameweza kucheza wanandinga hao. Sasa Young Africans kupitia kwa nahodha wao mkuu, kupitia kwa nahodha wa kikosi hicho, namzungumzia Papy Kabamba Tshishimbi ambaye alikutana na mabeki wa timu hiyo kwa ajili ya kuweza kufanyia kazi changamoto za kuruhusu mabao bila kwenye kila mchezo ambao wamekuwa wanaocheza, na anaamini watarekebisha tatizo hilo haraka iwezekanavyo. Hiyo ni katika kuelekea kwenye mchezo wao wa watani wa jadi dhidi ya Simba Sports Club ambao huu utapigwa siku ya tarehe 4 mwezi wa kwanza mwakani 2020, yani 2020, na utapigwa kwenye uwanja wa Taifa hapa jijini Dar es Salaam. Yanga ambayo jana kwenye mchezo wa ligi iliruhusu tena bao la 8 tangu kuanza kwa msimu huu katika sare ya bao 1-1 dhidi ya vijana wa Kinondoni na wazungumzia KMC. Yanga ina wastani wa kufungwa bao moja katika kila mchezo, hali ambayo inawafanya wakutane kwa ajili ama iliwafanya kwa kukutana kwa ajili ya kuweza kuweka mikakati ya kuhakikisha haruhusu mabao kwenye michezo ijayo ambayo watakuwa wakiicheza. Tshishimbi amesema kuwa kaimu kocha wao Charles Boniface Mkwasa anawaelekeza jinsi ya kuzuia ili wasifungwe, lakini bado wanaendelea kuruhusu mabao, hivyo hawataki kuona hilo likiendelea kutokea. Amenukuliwa na mimi wacha ni mnukuu hapa Papy Kabamba Tshishimbi amesema hivi: Kocha anatuelekeza jinsi ya kuzuia ili tusifungwe, lakini sisi kama wachezaji pia tunazungumza turekebishe makosa haya mnayoyaona yakitokea katika michezo yote ya ligi tuliocheza. Akaendelea kusema kwamba hivyo tumepanga kuzungumza na mabeki pamoja na viungo wa kabaji kwa ajili ya kuweka mikakati hiyo ya kutokufanya makosa ya kizembe yatakayotufanya turuhusu mabao kizembe golini kwetu. Alisikika akizungumza Papy Kabamba Tshishimbi, nahodha wa klabu ya soka Young Africans, na mimi naishia hapo kwenye kumnukuu. Siku tatu zilizopita Shishimbi pia alisikika kupitia Azam TV akizungumzia swala la wao kuruhusu mabao mengi ama kuruhusu bao kwenye kila mchezo ambao wameucheza tokea walivyoanza kwenye ligi, na akasema kwamba mwalimu amewaelekeza kweli kuhusiana na hilo, lakini sasa imebidi waweze kukaa kikao kidogo kwa ajili ya kuweza kuzungumza wao kama wachezaji na kuona ni namna gani ambavyo wanaweza kurekebisha swala hilo ama wanaweza kufanya marekebisho ya matatizo hayo ambayo yanaonekana kuweza kuikumba safu ya ulinzi. Kwenye mchezo wa jana ambao Young Africans waliucheza dhidi ya KMC, kulionekana kuna baadhi ya makosa ambayo yalikuwa yakisababishwa na mabeki, lakini pia nilipata nafasi ya kuweza kupitia baadhi ya maoni ya watu tofauti tofauti kupitia kwenye mitandao mbalimbali baada ya matokeo ya Young Africans walioweza kuyapata, huku Charles Boniface Mkwasa Master akisema kwamba mwamuzi aliyechezesha mchezo ule hakuwa fair kwa maana ya maamuzi ambayo alikuwa akiyatoa na penalti ambayo iliweza kupatikana ama penalti ambayo KMC waliweza kuipata. Kwa hiyo walijaribu kupeleka lawama kwa mwamuzi, na baadhi ya mashabiki ama baadhi ya watu maoni yao wanasema kwamba refa alikuwa yuko sahihi, lakini pia wengine wanasema kwamba Kevin Patrick Yondani amecheza michezo mingi na pengine anahitaji kuweza kupata mapumziko kidogo ama awe anapata mapumziko, lakini wengine wakiendelea kumtetea Kevin Patrick Yondani na kusema kwamba kosa ambalo alilisababisha alikuwa na nia nzuri, lakini kilichokuja kutokea ni kwamba ilikuwa bahati mbaya, kwa hiyo haikuwa na namna yoyote, na KMC wakafanikiwa kuweza kupata bao hilo la kuweza kusawazisha na kuifanya Young Africans kumaliza mchezo huo ikiwa pia na goli moja na KMC ikiwa na goli moja, kwa maana kwamba mchezo ukamalizika kwa sare ya 1-1. Sasa vipo vingi ambavyo vinazungumzwa, lakini pia likiwemo swala la kocha mpya ama kuweza kuletwa kwa mwalimu mwingine kwenye kikosi cha Young Africans. Kila mmoja anafahamu kwamba Charles Boniface Mkwasa ni kocha wa muda ama alipewa majukumu ya kuweza kukifundisha kikosi hicho cha Jangwani kwa muda, na taarifa ilitolewa rasmi kabisa na uongozi kupitia kwa mwenyekiti wake Dr. Mshindo Msolla, ambaye aliweka wazi na kusema kwamba wapo kwenye mchakato wa kuweza kutafuta mwalimu mwingine ambaye atakuja kukinoa kikosi hicho, na mchakato utakapokuwa umemalizika ama utaratibu utakapokuwa umemalizika na kila kitu kikawa kimeenda vizuri, basi watakuja rasmi tena kuweza kutangaza kama ambavyo walitangaza wakati wanamfukuza ama wakati wanamtimua kazi kocha Mwinyi Zahera. Waliweka wazi rasmi taarifa, kila mtu akafahamu ama kila mtu akaweza kufahamishwa. Kwa hiyo ndivyo ambavyo itakuwa mara baada ya mchakato utakapokuwa umekamilika kuweza kumpata kocha mpya kuweza kukinoa kikosi hicho. Sasa yapo majina mengi ya watu wengi ambao wanataja kuweza kuonea nafasi ya kuwa kocha wa Young Africans kwa wakati huu, lakini pia baadhi yao ni walishawahi kupita kwenye kikosi cha Young Africans wakaifundisha, na wengine hawajawahi kuifundisha kabisa Young Africans, lakini ni makocha ambao sifa zao ama CV zao zinaonekana kwamba zinavutia na huenda wakapata kibarua ama wakapata kazi kikosini Young Africans. Miongoni mwa majina ya makocha wengine pia ni wazawa ambao wanatajwa kuweza kupata nafasi ama kuchukua nafasi ya klabuni pale Young Africans. Sasa uongozi umeweza kutolea ufafanuzi kuhusiana na hilo na wamethibitisha sasa kuhusiana na kocha ama ni nani ambaye pengine anaweza akachukua nafasi hiyo, na huyu hapa moja kwa moja ofisa habari ama mkuu Wa idara ya habari na mawasiliano kutokea ndani ya klabu ya soka ya Young Africans. Hapa mzungumzia Bwana Hassani Bumbuli. Hebu tuweke wazi mambo yakoje na vipi kuhusiana na makocha ama kuhusiana na kocha mkuu, ni lini ama ni wakati gani na ni nani pengine watu waweze kufahamu.
Kocha msaidizi la kocha mkuu wa klabu ya Yanga, niwaambie tu wanachama wa Yanga kwamba tumemaliza ligi, tumemaliza hatua hii ya ligi, tunaenda kwenye mapumziko, ingawa hatuna uhakika sana kama kuna mapumziko yatakuwepo. Unaweza ukashangaa mnapewa ratiba nyingine ya ligi, ingawa hatutarajii hilo litokee tena kwa kutoka bodi ya ligi. Kwa hiyo tunachokiona sasa hivi ni kwamba tutakwenda kwenye mchakato rasmi ambao utatusaidia kumpata kocha mkuu wa klabu yetu. Kwa hiyo kwa sababu ya hilo, naomba tuache kamati ya ufundi ifanye majukumu yake, lakini kwa sasa hivi kitu ambacho kinaonekana kuendelea ndani ya klabu ya Yanga kuhusiana na benchi la ufundi ni kwamba Mwalimu Boniface Mkwasa ataendelea kuwa na timu, ataendelea kushauri uongozi sasa hivi kuelekea kwenye mechi hizi za kirafiki, lakini pia kutoa mapendekezo ya wachezaji ambao yeye anadhani wanaweza kuingia kwenye kikosi kulingana na jinsi alivyokiona. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mchakato utakapokuwa tayari wa kocha tutausema, lakini kwa sasa tuache kwanza kamati ya ufundi iendelee ku scout na kufanya yale ambayo yanawezekana kwanza kukiimarisha kikosi. Kuna simu nyingi nimekuwa napigiwa kuambiwa kwamba kocha Mecky Maxime anakuja, kocha Mecky Maxime anakuja. Niwaambie tu kwamba kocha Mecky Maxime tunamheshimu, ni kocha mzuri sana, ni kocha wa viwango, lakini kwa kiwango cha Yanga kocha mkuu kuwa Mecky Maxime nadhani swala ambalo linatafakarisha sana, kwa sababu kama tuliweza kumchukua Juma Mwambusi kutoka alikotoka akiwa kocha mwenye mafanikio, lakini akaja kuwa kocha msaidizi na heshima zake na nini, kwa unaweza kuona kariba ya makocha ambao tunawahitaji Yanga. Kwa hiyo inawezekana kwenye nafasi hizo zingine wanazosema labda kocha msaidizi au nini, lakini kocha mkuu wa Yanga sidhani kama hilo linaweza likawa linazungumzika kirahisi kama ambavyo wengine wamekuwa wanapiga simu na kuuliza. Kwa hiyo niseme tu kwamba tuache liendelee, mchakato uendelee, na utakapokuwa tayari tutawajulisha waandishi wa habari na wananchi wote na wanachama wa Yanga na wapenzi wa Yanga waweze kujua nani mwalimu na nini kinaendelea. Kuhusiana na swala la Mwinyi Zahera, ni kweli alikuja ofisini amezungumza na viongozi, lakini tuseme kwamba jambo lake linakwenda vizuri na sio vizuri sana kusema mmemlipa au hamjamlipa kama vile watu wengine wanavyofikiria, kwa sababu masuala ya kulipana yana implication nyingi. Kuanza kulisema kwenye vyombo vya habari tumeshamlipa hela zake, hujui na yeye Mwinyi Zahera anadaiwa na nani, hujui inakuwaje, hujui inakuwaje. Kwa hiyo swala la kumlipa au kutokumlipa linabakia baina yetu sisi na yeye mwenyewe Mwinyi Zahera. Lakini kimsingi amekuja na jambo la msingi ilikuwa ni uhakiki wa yale mambo ambayo yanafanyika kwa pande zote mbili, kwamba yeye Mwinyi Zahera ameleta madai yake na Yanga wameleta wana madai yao, pengine wana vitu kama hivi. Kwa hiyo tuna confirm kutoka pande zote mbili kwamba hiki kiko sawa, hiki kiko sawa, ili tuweze kwenda sambamba. Kwa hiyo naamini tumekwenda vizuri na Mwinyi Zahera na kila kitu kiko under control, na sio tu Zahera peke yake ambaye alikuja pia kocha msaidizi Noel Mwandila, lakini pia na wale wengine ambao walikuwa kwenye benchi la ufundi waliweza kuzungumza maslahi yao na vitu vyao vikaenda sawa sawa. Kuna wengine wanajiuliza kwamba kwa nini imekuwa anavunja mkataba, sijui hajalipwa pesa, sijui hajafanya nini, hajafanya nini. Ni hali ya kawaida, ni hali ya kawaida kwa sababu hata upande wa pili siamini kama wamevunja mkataba na kumpa pesa zake hapo hapo. Hapana. Lazima mnakaa mnakubaliana, mnafikia makubaliano kwamba tunavunja mkataba katika kipengele hiki, ulikuwa umebaki miezi kadhaa, mkataba wetu unasema hivi, unatudai kiasi kadhaa, tunaandaa malipo, tunakupatia kitu chako. Kwa hiyo kama hivyo tumepeana muda ili sisi tulipeana muda ili kila mtu aweze kukumbuka madai yake. Kwa hiyo yeye sio kwamba tu aliondoka, alipewa muda wa kuleta kile ambacho anatakiwa alipwe, anadhani ni staili zake, na alipokileta uongozi wa Yanga nao ukakaa kutafakari, ukasema basi sasa kwa kuwa umeshaleta, ukamjibu tumepokea, lakini sasa njoo tujadiliane katika haya uliyoyaleta tuone uhalali wake.
Cha kuongezea ni kwamba ni kukumbushe tu uendelee kubaki hapa kupitia Voice Kitaa TV kwa taarifa mbalimbali ambazo zitakuwa zinaendelea kukufikia kila siku na kila wakati. Nikukumbushe pia uweze kusubscribe ili ziweze na kufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ndivyo ambavyo amemaliza Hassani Bumbuli. Kwa hiyo nafikiri kila kitu kimekwenda sawa ama kila kitu kimewekwa wazi. Nikukaribishe pia kuweza kuacha maoni yako kupitia hapa Voice Kitaa TV. Nikutakie wakati mwema.